Isipokuwa usibebeshwe uongo mkononi mwako. Huu ni uongo, huu ni uongo. Usibebeshwe uongo mkononi mwako, mtu uliye na akili timamu, mtu uliyesoma, mtu na elimu yako, nenda hospitali. Ndio siku zote huwa nasema hivi, wewe labda una tatizo la appendix, si ndio? Una tatizo la appendix au una uvimbe tu fulani au una tatizo la figo, badala ya kwenda kwa wataalamu wakusaidie, halafu mtu anakuuzia mafuta, wewe kazi yako ni kujipaka. Unajipaka, unajipaka humu juu, ndani unatibu, ndani unatibu. Hii ni kwa watu ambao wanatosha kwamba vichwani mwao hamna kitu. Nakwambia kweli, yaani hii ni inatosha kwa mtu ambaye hamna kitu. Mimi nasema hivi, nikiumwa nitalazwa hospitali, lakini mtu akija na mafuta namwambia niache nife. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa nini aniletee uchawi wakati nataka kwenda kwa Mungu? Aniletee ushirikina wakati mimi nataka kwenda kwa Mungu? Mungu akitaka kukuponya anakuponya, hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kukuponya anakuponya, yeye hana tatizo. Matatizo yako kwa wanadamu kwa sababu ya kutangatanga, mara leo yuko huku, mara leo yuko kule, mara leo kapewa hiki. Acha kutangatanga wewe, mshike Yesu, kamata. Ukikamata Yesu umekamata chuma chenye moto kabisa, nakwambia. Ukimshika Yesu umekamata chuma kinachowaka moto. Nani wa kukusogelea wewe?